Hallelujah. You are worthy, King of Kings. Worthy is your name. You are highly exalted. You are highly magnified. Hallelujah. Hallelujah. Asante Mwokozi. Hallelujah. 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 Thank you, Master. Thank you. Come and take your place, oh God, this morning. Come and move in our midst, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama. Asante Yesu. Haleluya. Asante Mwokozi. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Twakusifu Mwokozi, tunaliinua jina lako. Kando yako Bwana hakuna mwingine kama wewe. Twakaribisha uwepo wako siku hii ya leo. Njoo Mwokozi ukanene na mioyo yetu. Shusha Roho wako akatembee miongoni mwetu Bwana. Roho wako akatutawale Mwokozi. Roho wako akatutangulie Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukuone Mwokozi, wacha tukuone Baba, wacha leo tuone mkono wako, wacha leo tusikie sauti yako Mwokozi. Andaa mioyo yetu Bwana, neno lako linapopita Mwokozi, usitupite, bali unene mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Katika ibada za leo Bwana, kukawe na kutiwa nguvu, kukawe na kuinuliwa, uponyaji ukapatikane mahali hapa Bwana. Bwana, leta suluhu. Angazia maombi ya watu hawa, angazia mahitaji yao, ukawaletee suluhu katika ibada za leo, ukanene mioyo yao Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Karibu Yesu, karibu Yesu. Tawala, tawala, tawala. Haleluya, haleluya.
In Jesus' name we pray and believe. Somebody say amen. Kama unapigia Yesu makofi, give Jesus a loud clap of applause. Vigelegele na shangwe. Hallelujah, hallelujah. Tupateni viti vyetu. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha. I always say ya kwamba kuona hii siku si kawaida, ni muujiza. Ni muujiza. Many things, we take many things for granted, lakini tunasahau ya kwamba ni Mungu aliyetuwezesha kuona siku hii ya leo. Kuna watu wengine wako mochari, walipelekwa huko usiku. Wengine walikuwa ni matajiri, na wengine walikuwa na mambo makubwa siku hii ya leo, walikuwa wamepanga mambo makubwa, lakini dakika hii wako kwa fridge mochari. Na wengine walikuwa ni watu wa Mungu. Si kwamba sisi tumekuwa watakatifu kuwaliko. Tunaishi kwa neema. Bwana asifiwe. Tunaishi kwa neema. Kuna mtu alikuwa ananiambia wakati tulikuwa tunafanya evangelism, akawa ananiambia, nikamuuliza nikuombee uokoke saa hii? Akaniambia, si saa hii, nitakuja kanisani niokokee huko, hata ndio vizuri. Nikamwambia, unajuaje kama kesho utakuwa? Unajuaje hata kama leo jioni utakuwa? Kuishi ni neema. Bwana Yesu asifiwe. And so kwa sababu ya mgeni wetu, sijui kama unanikumbuka, naitwa Pastor Gachanja Fred, nimeokoka. Yesu anatawala katika maisha yangu. Wakati tulikuwa tunaomba, nilisikia Mungu ameweka neno moyoni mwangu kabla hatujaingia kwa somo la asubuhi, kitabu cha Wakolosai, the book of Colossians chapter 2. This word speaks about Jesus Christ and what he did for us. Colossians chapter 2 verse 14, the Bible says this. This is now about Jesus, what he did, having wiped out the handwriting of the requirements that was against us, which was contrary to us. And he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Yale mambo yanayoweza kunena kinyume na sisi, those things that speaks against us, those things that speaks contrary to us as the children of God, the Bible tells us that Jesus took them all and nailed them on the cross. Somebody say amen. Kwa hivyo wakati uko mbele ya uwepo wa Bwana, be confident, be strong, be energized, knowing well that Jesus Christ died and rose again for us in Jesus' name. And so we started the book of Deuteronomy. And this is just a recap of what we learned. Na labda ningeongezea mambo mbili ama tatu kutoka kwa Deuteronomy chapter 1. And I learned this. Deuteronomy chapter 1. Tulisema Deuteronomy is a chronology of events from the book of Numbers, from the book of Exodus, Numbers, and Leviticus. It is a repetition. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba Wakati Musa alikuwa ananenea wana wa Israeli mambo haya, walikuwa sasa ni wako mpakani kabisa, karibu waingie nchi ya ahadi. Na Mungu akamwambia waelezee. Akaweka maneno yake kinywani cha Musa na akaanza kuwakumbusha. Na alikuwa anawakumbusha kwa sababu wazingatie na wajue ya kwamba ni Mungu aliyewaondoa katika nchi ya utumwa, wasimsahau. Na jambo lingine ambalo tuliona ni kwamba alikuwa anawakumbusha kwa sababu wale wazee wa kitambo waliotoka Misri, they were a rebellious people, na walikuwa watu wa kutotii na kutosikia Bwana, na walikuwa wakati wote wananungunika. Kizazi hicho cha kale, wale watu walitoka Misri kwa sababu Mungu alikasirika na wao, akachukua miaka 40 kuwamaliza wote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kama tunakumbuka ya kwamba wale tu walikuwa wamebaki na waliingia nchi ya ahadi ilikuwa ni Joshua na Caleb. Hao ndio walikuwa katika kizazi kile cha kale, wale waliotoka Misri. Lakini hao wengine wote Mungu aliwamaliza jangwani. Na tunaona walizunguka mpaka, ukiendelea kusoma katika kitabu hiki, walizunguka sana ule mlima Seir siku nyingi. Na sijui kama wao ndani yao walikuwa wanaona ni kama wanazunguka. Mimi kama ningeulizwa ningefikiria Mungu alikuwa amewanyang'anya mawazo ya kudesign mambo, kwa sababu miaka hiyo yote walizunguka jangwani, walikuwa wanarudi pale pale mahali walianzia. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati walilalamika, wakaambia Bwana, tunasikia kiu, tunataka maji. Haikukuwa ni mara yao ya kwanza kufika hapo. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli Mungu alihakikisha wamezunguka jangwani miaka 40, ndio wasome, ndio wakuwe vigilant. And God also was teaching them about patience. Na pia huyu Mungu alitaka wajue ya kwamba yeye ndiye Mungu. Hata walipopitia shortcut, wakati Musa alienda mlima Sinai kuchukua sheria 10 za Bwana, akapata wameanguka, wamejitengenezea Mungu wao. Haruni wakamshurutisha Haruni, wakampatia vitu za dhamana, ma chains and ma bracelets, golden bracelets. And the man of God melted those very valuable things na akatengeneza ng'ombe. Na wakati Musa alishuka akiwa ameshika sheria 10 za Bwana, akaona wanaabudu ng'ombe, wanaabudu kama watu wa zile tabaka zilikuwa Mungu amezikataa, wakawa wanaabudu miungu. Na Musa akaghadhabika, akakasirika, na wakati ule akaangusha zile sheria 10 za Bwana zikapasuka. And so wakati tumekuwa tukifunza mambo haya, hata wakati pastor alianza hii sura ya kwanza, nilisikia Mungu akiniambia hivi, do not accept to die in the wilderness. Kwa sababu katika maisha ya sasa jangwa lazima itakuwa. Tungependa we wish away passing through the wilderness, passing through hardships. Mwanadamu saa hii anataka mambo mteremko, na ndio maana anapitia shortcut, kwa sababu hataki kuchoka, hataki kugharamika.
Na hapendi kupitishwa kwenye jangwa. Lakini Mkristo, wacha nikwambie, at one time or another you may find yourself in the wilderness. That is one way that God will use to teach you. Hata kama Mungu anatumia njia nyingi, lakini njia moja ambaye Mungu atatumia kukufunza wewe mtu wa Mungu, atakupitisha kwenye jangwa. Lakini Mungu akawa ananiambia msikubali ama tusikubali kukufa jangwani, kwa sababu jangwa inaweza meza mtu. Na hii kwa wakati wa sasa ni kifo cha kiroho. Wakati mambo inakukumba, wakati unapitia kwa jangwa, labda ni jangwa ya magonjwa, labda ni jangwa ya kukosa pesa, labda ni jangwa la umaskini, kuna uwezekano Mkristo anaweza kufa na aachane na Bwana, aseme mimi nimeacha mambo ya wokovu, huyu Mungu nimefunga na kuomba siku nyingi, nimemtafuta kwa bidii siku nyingi na amekataa kunisikia, nimewachana na yeye. It is easy to die in the wilderness, but men and women of God do not accept to die in the wilderness. Somebody say amen. Another thing that I must say ni kwamba even whoever is passing through the wilderness, just find a way of seeing God. Find a reason. Just find a reason of seeing God in that wilderness. Kwa sababu si huyu Mungu ndiyo saa ingine anaweza kukupitisha kwenye jangwa. Lakini ujue hivi ya kwamba mtu wa Mungu, hata ijapokuwa ya kwamba utapita kwenye jangwa, usisahau ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Hata kama shetani atakuhubiria, aanze kukuambia wewe umeachwa, Mungu hata asikii maombi yako, usikubali. Find a way of seeing God. Celebrate the little wins, those small wins. Celebrate them na uaibishe shetani. Labda uko na changamoto hata ya chakula ya tumbo. Whenever God provides for you, celebrate. Na uambie shetani, umeshindwa, Mungu amenishibisha leo. Kuna wengine wanasaba kabisa, wako chini kabisa, feeding na clothing ni changamoto kwao. Not that we are better than them. Labda hiyo njia ni Mungu amechagua kuwapitishia ili wasome kitu. Lakini kama ni wewe, ninakunenea, celebrate the little wins. Na uambie Mungu asante, shetani ameshindwa, sikukuwa natazamia kukula leo, lakini wewe Bwana wangu, you have provided, umenishibisha. Shetani waibike. Celebrate the small wins. Now, why nilisema God is always with us? Ukisoma hiyo kitabu cha Deuteronomy chapter 1, mstari wa 29, Biblia inasema hivi: Then I said to you, do not be terrified or afraid of them. The Lord your God who goes before you, he will fight for you. I repeat this verse again. Just listen. The Lord your God who goes before you, For you according to all that he did for you in Egypt before your very eyes. Tusiwe kuwe kama wana wa Israeli. Mungu alikuwa anawapigania wakati wote, Mungu alikuwa pamoja na wao katika jangwa, lakini mara mingi hawakukuwa wanamuona, na wakimuona walikuwa wakati wote wananungunika na kulalamika. Lakini Mungu alikuwa pamoja na wao hata wakiwa jangwani. Aliwalisha, akawavisha, akawapa maji, akawapa nyama, akawapa mkate wa kutoka mbinguni ambaye Biblia inaita mana. Lakini walichagua kutotambua mambo hayo yote. Lakini si kusema ya kwamba Mungu hakukuwa pamoja na wao jangwani. Na ndio maana Musa akawakumbusha, the Lord will fight for you. The Lord who goes before you will fight for you. Akawa anawakumbusha Mungu hajawahi waacha. Nyakati zote Mungu anakuaga pamoja na nyinyi. Na pale chini ukiendelea kusoma huo mstari verse 31, Biblia inasema hivi. Okay, tuanze verse 30 tena. The Lord your God who goes before you, he will fight for you according to all he did for you in Egypt before your eyes. And in the wilderness where you saw how the Lord your God carried you as a man carries his son in all the way that you went until you came to this place. Verse 32 inasema hivi, yet for all that you did not believe the Lord your God. Imagine what a sad situation. Unajua kuna Wakristo wamefanya mioyo yao ikuwe ngumu sana, hata Mungu akimtendea atambui. Kuna Wakristo wanaishi maisha ya kujilinganisha na wengine. Wanajilinganisha na Wakristo wengine, labda hata kama ni mapasta, mimi mbona Mungu hujanibariki na gari kubwa V8 na mimi ni pasta, na kuna wengine mapasta umewabariki. Na wanasahau kutukuza Mungu kwa zile tumiujiza ndogo ndogo, hata hawaoni Mungu. Pastor, si ungependa gari kubwa inaguruma kama chopa ikisimama hapo? Hata mimi ningependa. Lakini Wakristo wa siku hizi wamefanya mioyo yao kuwa ngumu, hawaoni yale matendo madogo na miujiza ndogo ambaye Mungu anawatendea, hata hawashukuru. Even the basics, kukua tu hai kama hivyo nimewaambia. Ni nani alihonga Mungu akuwe hai siku hii ya leo? Pastor, ulihonga Mungu ukuwe hai leo? Eti Bwana wacha nikujenge ndio unipatie uhai na afya ya leo? Hakuna. Na niliwaambia hivi, there are some people wako mochari na wengine walikuwa ni watu wa Mungu. Wengine, some have died of cancer, some have died of diabetes, wengine wamekufa na ajali na ni watu wa Mungu. Na nikawaambia hivi, si kwamba walikosea Mungu. Just know that. Si kwamba walikosea Bwana. Nikawaambia kuishi ni neema, ni Mungu tu alikupenda akaona uishi leo, na akatangaza Rieme ataishi leo, Rieme ataishi, Rieme aishi. We didn't do anything. Eti tumpendeze Bwana eti ndio afanye tuishi leo. Ni neema. Ni neema. Let us celebrate God for that little things, those little wins. Pigieni Yesu makofi. Verse 33 nasema hivi, Deuteronomy chapter 1 verse 33. Okay, tuendelee hapo mstari ndio tuishikanishe vizuri kuanzia mstari wa 32. Biblia inasema hivi: Yet for all that you did not believe the Lord your God, who went in the way before you to search out a place for you to pitch your tents, to show you the way you should go, in the fire by night and in the cloud by day. They forgot that in their walk throughout the wilderness, hakuna siku hata moja walijiongoza. Mungu alikuwa anawatangulia, anawaonesha mahali wataweka kambi, mahali wataweka hema, kwa sababu Mungu alikuwa anaona mbele. Mungu aliwatangulia, Mungu akaenda mbele yao, ndiposa wasizunguke kama watu wasiojua ni nini wanafanya, wasizunguke kwa wilderness, kwa jangwa kama vipofu. Mungu akawatangulia na hawakuona. Mungu aliwatangulia akawaonyesha mahali wataweka hema, mahali wataweka kambi yao, na hawakukumbuka, hawakuona. Mpaka leo Mkristo wa sasa, jua ya kwamba hata even when you find yourself in great predicaments, know that it is God who is always guiding you. It is God who goes before you even today to show you a better place, to show you a better life. Ni Mungu anatembea mbele yako, Mungu ndio anakutangulia ili usijikwae, ili usishikwe na mambo ya dunia, ili usimezwe na jangwa. It is God always. God always. Mungu mbele. Na labda leo umeingia kwa kanisa, unauliza Mungu maswali mengi, na unauliza Mungu, ni mpaka lini hii shida itaisha? Ni mpaka lini nitapitia haya? Ni mpaka lini nitalipa hii gharama? Ni mpaka lini nitapitia umaskini na kupitia kukosa? Sina nguo, sina mavazi, sina chakula, ni mpaka lini? Lakini usisahau, you are better. Kuna mwingine analala kwa street. Wewe ukienda kwa nyumba yako, hata kama ni ya mabati, hata kama haina kufuli, kuna mwingine analala chini ya bridge, anapigwa na baridi, hajui hata atakula nini, hana blanketi ya kujisitiri, anapigwa na baridi yote. Na wewe uko na mahali unaweza laza kichwa chako. You are better. Shukuru kwanza kwa hiyo. Kuna mwingine analala chini kwa nyumba, hana kitu, analala kwa sakafu, hata kagunia ya kutandika amekosa, analala hivi tu mpaka asubuhi. Shukuru Mungu. Wewe uko na mattress, wewe uko na blanketi, wewe uko na bed sheet, unalala kama mfalme. Shukuru Mungu. Ni Mungu ndio amekutangulia, Mungu ndio ameenda mbele yako, Mungu ndio amekubariki na hizo vitu. Shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Now, tulianza kwa kusema hivi, ninajua watu wengi wanapitia, kila mtu ako na changamoto zake, kila mtu saa hii at this season ako kwa jangwa lake, isipokuwa wachache. Many people are walking in their own wilderness, na ni Mungu amechoose ya kwamba upitie hiyo njia. Mimi leo sitakutia moyo nikwambia kwamba eti Mungu anaenda kukutoa leo. Hapana, sijasikia Mungu akiniambia hivyo. Lakini tulianza kwa kusema hivi, do not accept to die in the wilderness. Na tukaona that is a spiritual death. Kuna mtu anaweza choka aseme mimi nimechoka na hiyo maskini na kukosa chakula na kukosa mavazi, nimekuacha wewe Mungu, nimefunga na kuomba siku nyingi na unisikii, nimeachana na wewe. Huyo mtu akisema hivyo, Ameshakufa spiritually. Do not accept to die in the wilderness. Na tukaona hivi, find a way to see God even in your wilderness. Not the small wins. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata ukikuwa kwenye jangwa, kuna ile tu siku unaona Mungu amenikumbuka leo. Hata kama hujalipa nyumba, hata kama hujafanya nini, lakini hiyo siku unaona, hey, enyewe Mungu leo amenikumbuka. Labda umeenda umepitia mahali, karibu umekula kanyama na hukukuwa unatarajia kukula. Celebrate those small wins. Ndio Mungu azidi kuitwa Mungu na Mungu aone vile unamcelebrate, azidi kukubariki. Tusikuwe watu wa kutokuwa na shukurani, kwa sababu tumeona Mungu wakati aliwatendea mambo mengi jangwani, akawavisha, akawapatia chakula, akawapatia maji, akawapatia hata nyama na akawapatia mana. Hawakutambua. Imagine. Tusikuwe kama wao. Learn always to thank God because of everything in your life. Thank God always. Now, ukisoma hiyo mstari wa 33, Biblia inasema hivi, who went in the way before you to search. Ni God sasa, Musa anawaambia kuhusu Mungu. God went in the way before you to search out a place for you to pitch your tent, to show you the way that you should go, in the fire by night and in the cloud by day. Hiyo ni verse 33. The fire in this context, moto, the fire speaks. The fire of God is, the fire of God's presence speaks of his visible glory. Waliona Mungu, waliona huo utukufu na macho hii. Kwa hivyo walimuona Mungu na macho, kwa macho yao. Huo utukufu waliuona, sio kama sisi tunaamini Mungu ambaye hatujaona. Ule utukufu ambao tunaona Bwana tunaona na macho ya ndani. Wao walikuwa wanamuona na macho ya nje. Utukufu huo wa moto waliona na macho yao. And so it was speaking about his visible glory and his holiness. And because unajua Biblia kuna mahali inasema Mungu ni moto ulao. Unakumbuka wakati Musa aliita Bwana akamwambia hatutatoka hapa kama hauendi na pamoja nasi. Na hiyo siku Musa akaambia Bwana, ningependa kukuona, nataka nikuone ndio nihakikishe nikujue wewe ni nani, nikuone kwa macho. Na hiyo siku Mungu akamwambia hivi, hakuna yeyote anitazamaye kwa macho anabaki akiwa hai. Kwa sababu utukufu wa Bwana, hiyo that brilliance, that light, that fire, no man in the flesh can be able to stand against the glory of God. No man can be able to see the glory of God. Na hiyo mwanga, hiyo the light will finish him, itakutafuna, yani uchomeke ukue majivu. And so na Biblia inatuambia hivi ya kwamba eti dhahabu mzuri, kitambo ikuwe dhahabu mzuri hupitishwa kwenye moto ndio ioshwe, isafishwe, uchafu utoke. That is God. That is God. So what prevented them from dying? It is the cloud. So this fire recalls his judgment on those who failed to revere him. Wale waliangamia jangwani, walilambwa, waliangamizwa na huo moto, wakakufia jangwani. And we saw what happened.
Ukisoma this book of Deuteronomy chapter 4 from verse 9 to 14 utaona yale mambo yalitendeka, na pia ukisoma chapter 24, alafu pia ukisoma Numbers chapter 11 verse 1 to 3. I think tunaweza soma hiyo Numbers 11. Numbers 11 chapter 1 verse 1 to 3. The Bible says this. Si tulisema hiki kitabu ni kurudia rudia. Kitabu hicho cha Numbers, Biblia inasema hivi. Now, when the people complained, it displeased the Lord, for the Lord heard it, and his anger was aroused. So the fire of the Lord burned among them and consumed them in the outskirts of the camp. The fire of God consumed them. This fire ambayo walikuwa wanaona usiku inawatangulia, the fire of God consumed them and they died outside the camps. For the Lord is a consuming fire. And so tunaona ya kwamba what prevented them kutokana na kuchomeka na huo moto wa Bwana, it was the cloud. The cloud symbolized God's mysteriousness, occasionally overshadowing his brilliance. Unajua brilliance ni ile mwanga mkali hata huwezi tazama kwa macho. Hilo wingu lilikuwa linafunika that brilliance, ndio watu wasiangamie. So the cloud occasionally was overshadowing his brilliance, lest it destroys the curious who might try to become too familiar. Unakumbuka wakati Mungu alishuka pale Mount Sinai aongee na wana wa Israeli, kunao hawa hawakutambua na walikuwa wameonywa, sijui ni mita ngapi kutoka kwa huo mlima wasikaribie kwa sababu watakufa. Walijaribu Mungu. Kuna wengine walienda kupeleka ng'ombe zao hapo, moto wa Bwana uliwalamba. Na wengine tu walikuwa curious, wakasema wacha nione, wacha nione huyu Mungu kweli. Musa tu ni yeye anafikiria. They were burned, they were consumed by the fire. Kwa sababu huyu Mungu, no man can see him and live. And that is what he told Moses. Na kama unaweza kumbuka, wakati alikuja pale Sinai, wingu lilitanda na kukakuwa giza, kwa sababu hakutaka watu wakufe. Because God is also a giver of life. He came under a deep cloud and darkness, ndio watu wasiangamie. He is also a giver of life. Bwana asifiwe. Na unaweza soma pale concerning that, nataka uandike Exodus chapter 19 verse 9 to 13, na pia Exodus chapter 16, na pia the same chapter 9 unaweza soma from 16 to 25, na pia unaweza soma Deuteronomy chapter 1, chapter 31 verse 15. Kama unaandika, andika hizo verses. And so that is all about This book, chapter 1 na verse 2, chapter 2 inaongea about the desert years. It gives us a recap of their years in the desert. Na Biblia inaanza kwa kusema hivi, chapter 2 ya the Book of Deuteronomy: "Then we turned and journeyed into the wilderness of the way of the Red Sea, as the Lord spoke to me, and we skirted Mount Seir for many days. And the Lord spoke to me, saying, You have skirted this mountain long enough. Turn northward and command the people, saying, You are about to pass through the territory of your brethren, the descendants of Esau, who live in Seir, and they will be afraid of you." Tukianza nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nimewambia hivi, unajua safari yote ya wana wa Israeli ile miaka 40 walitembea jangwani, walijipata ni kama wanazunguka. Na nikapeana mfano ya pale Meriba, haikuwa mara yao ya kwanza kujipata pale, walikuwa wanazunguka na they had no sense of direction. Mungu alikuwa ni kama amewanyang'anya hiyo kuelewa where we are going. And so walikuwa wanazunguka 5 years, 10 years, wanajipata haya, tulikuwa hapa 10 years ago. Ni kama Mungu alikuwa amewanyang'anya hiyo sense ya kudiscern. Na ndio maana Mungu alikuwa akaambia Musa, mmezunguka huu mlima kwa muda mrefu. Ni Mungu tu ndio alikuwa anaona vile wamezunguka. Unajua hata Mkristo wa sasa usipojichunga unaweza pata unazunguka mahali mmoja kwa muda mrefu. Na usipokuwa makini unaweza kosa nguvu hata ya kutoka, breaking free from the way you are going round and round in circles. Kwa sababu mpaka sasa kuna watu those chains hiyo za kuzunguka repeated patterns in life wameshindwa ku break free mpaka leo. Na wengine wanaweza kufa tu wakizunguka tu. Na Mungu anataka we discern na we hear his voice today. Na leo Mungu anataka utoke kwa hiyo kuzunguka, utoke mahali ulipo. Mahali pako unashinda ukizunguka, labda hata uko kwa comfort zone. God is telling you today, move forward now. You have skirted this mountain for long. Now move forward. Ingia katika hatima yako sasa. Kwa sababu the children of Israel walikuwa so much in the flesh and they lacked discernment. Praise the name of the Lord. And so leo ukisikia sauti ya Bwana, go and challenge God, umwambie nimezunguka kwa hii eneo sana, hii shida nimezunguka hainiachili, nitafanya nini? Help me to break free from repeated patterns in my life. Help me God. And he's faithful, atakusikia. Bwana asifiwe. You are about to pass through the territory of your brethren, the descendants of Esau, who live in Seir, and they will be afraid of you. Therefore, watch yourselves carefully. Do not meddle with them, For I will not give you any of their land, no, not so much as a footstep, because I have given Mount Seir to Esau as a possession. Verse 6 inasema hivi, you shall buy food from them with money that you may eat, and you shall also buy water from them with money that you may drink. For the Lord your God has blessed you in all the work of your hand. He knows you are trudging through this great wilderness. These 40 years, the Lord your God has been with you. You have lacked nothing. Imagine. Walikuwa wanalalamikia Mungu ya kwamba, mnakumbuka wakipewa mpaka nyama. Hata Musa hakuwa anaamini watakula nyama jangwani. Juu alikuwa anafanya hizo mabeast zote ni ngapi zingechinjwa, wangewinda ngapi ndio, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamekuwa jeshi kubwa, kundi kubwa. Hata huko jangwani walikuwa wanaendelea kuzaana. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa utofauti na wale wa Misri. Asante. Mnakumbuka mpaka Farao akiambia wale wakunga, mkiona hawa mama wa Kiisraeli wakijifungua, kama ni msichana muache aishi na kama ni kijana muweni. Ilikuwa ni kweli, walikuwa na zana kila kuchao. Na Musa akashangaa, hata akauliza Bwana, ni wanyama wangapi wanaweza shibisha hawa wana wa Israeli nyama? They were in their thousands. Lakini hiyo siku it was a miracle. Mungu akawashangaza, kila mtu akakula nyama. Kwa sababu Biblia inasema wale ndege, hao ndege walikuwa wanaitwa aje? Quails. Mungu akawapuliza wengi, walipofika kwa kambi wakachanganyikiwa, wakakosa nguvu, wakaanguka kwa kambi. Na wana wa Israeli hiyo siku wakakula nyama mpaka wakashiba. Haikukuwa eti ni ya kujaribu. Na mpaka zinatoka kwa mapua. Walikuwa wanazikula na tamaa. Mungu akaghadhabika. Na Mungu alikasirika hiyo siku kwa sababu walisema eti wameachiliwa. Mungu wewe hata ushughulikangi na sisi, tunaona njaa, tunaona kiu, wewe hata ulituleta huku kukufa. That is what angered God. Na we see that God was always with them. Na hii verse inatuambia ya kwamba Musa akawaambia, because for all these 39 years you have lacked nothing. Hakuna kitu mlikosa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona katika kutembea kwao kwenye jangwa, Mungu aliwatajirisha. Walikuwa ni matajiri wote. Walipora nchi ya Misri, wakatoka na dhahabu na vitu zote za dhamana. It was in the plan of God. And in the desert years they continued increasing. Malisho yao yakazidi kuongezeka, wakakuwa matajiri. Mpaka hapa sasa ndio Musa anawaambia, mtanunua maji kwa hawa wana wa Esau na pesa zenyu, na mtanunua chakula na mko nazo. Kwa sababu Mungu amewabariki, hamkukosa kitu. Ni sisi kwa kanisa hii ndio sisi huanga tunajidharau. Hapa kuna matajiri basi. Kuna mpaka vile unasemanga eti kwa hii kanisa Mungu anaweza inua watu wawili wakuwa akilipa rent. Kuna matajiri hapa. Sijui ni nini na hapa pasi. Mbona tunashindago kujipanga? 60,000 peke yake. Pesa kidogo. Na kuambia wamama matajiri, akina Mama Sharon, akina chairman, Watu matajiri, vijana wetu. Na mbona tunajidharau? Mbona tunaona eti sisi hatunanga kakitu? Mko na pesa na Mungu amewabariki. Mkae mkijua hivyo. Mungu amewabariki. Kwa hivyo this reminds me, kwa sababu mimi niko na maono kwa hii kanisa, na niliwaambia ile maono niko naye ni kwa sababu ya hawa watoto wetu. Kama wewe umetoka na huna mtoto, sisi tuko na watoto. Na hatungependa wakati wanakuwa, wakati sisi tutazeeka, tukitoka wakose kanisa ya kwenda. Kwa hivyo kuanzia leo tujipange, tukue tunalipa hiyo. Tuko na pesa. Tuko na pesa, Mungu ametubariki. Yes. Kwa hivyo wacha kutembea baridi baridi eti unaingia kwa kanisa, unajua hata sina kakitu. Wewe wacha hiyo. Jana ulikosa kukula. Eh? Labda hata hii wiki umenunua kanguo mzuri na unasema eti hauna pesa. Hey. Watu wamebarikiwa hapa. Mko na pesa. So Musa akawa anawaambia hata hiyo kutembea kwenyu jangwani hakuna kitu mlikosa na Mungu amewabariki. Na ilikuwa ni kweli. Wange afford kununua chakula. They had money. Hata kufanya barter trade na malisho yao, mifugo yao ingewezekana. Walikuwa na mifugo imezaana. Because God had given the children of Israel power to increase. Mtu wa Mungu, kuanzia leo, kwa sababu Mungu amekupatia ile uwezo wa kuongezeka, tia bidii kumwomba Bwana ujue the secret. Nitaongezeka aje? Nitapanua hema yangu na niongezeke namna gani? Because the power to increase is inside of you. Ni wewe ndio unakataa kuitumia. Uko na hiyo neema. Uko na hiyo neema. Unajua kuna watu wanaanziaga biashara ndogo na inafanya mambo makubwa. Hata unaweza shangaa, ala, yani kabiashara ndio imenunua shamba na ni kabiashara kadogo. Kwa sababu the power to increase is inside of you. Tusisahau hivyo. Kwa hivyo sitaki kuona mtu anakaa baridi baridi eti sina kakitu. Kwani utajiri ni pesa tu? No, don't stop being narrow minded. Utajiri si pesa pekee. Hata unaweza chukua kitu umebarikiwa naye kwa nyumba useme nyumba ya Mungu haitakaa kabla haijalipwa. Niko na TV kama mbili ama radio mbili, wacha niuze hii moja, rent ipatikane kwa nyumba ya Bwana. Si lazima ufanye kazi eti ndio upate pesa. Na je, kama saa hiyo hauna kazi na uko na vitu, you can sell what you have for the house of God. Na unajua ukifanya hivyo Mungu anaona. God will increase you. Let us stop being narrow-minded. Bwana asifiwe. Now, this route ambayo ilikuwa ni pale kwa ule mlima Seir, wana wa Israeli walikuwa wanaipitia kama shortcut. And they were trying to avoid the difficult route over the mountain hill country by penetrating Canaan from the south. Ndio maana walikuwa wanapitia huko kwote, the Red Sea. And so when that failed, they had to go south to the Red Sea, skirt the hill country by hugging the coast, then turn northward through Edom's territory.
Na kusema kweli ni Mungu alikuwa anawaongoza, lakini niseme hivi, unaona wana wa Israeli si wao tu walikuwa wamebarikiwa na mahali pa kurithi. Unaona hata huyu Edom ni uzao wa Esau, kwa sababu Yakobo alikuwa amepata vijana wawili kama mnaweza kumbuka, Esau na Yakobo. Esau ndio Edom. Na sijui kama nitaweza kuona. So ukisoma kitabu cha Genesis chapter 33, Genesis chapter 33 16, tuende pale. Si unajua Biblia, it has been tested and it's true. It can be able to prove itself. Genesis chapter 33, nimesema ni verse ngapi? 16. Mtu atusomee pale.
Tasoma Mwanzo 33 kuanzia mstari wa 16. Inasema, basi Esau akarudi siku ile ile akishika njia yake mpaka Seiri.
Amen.
Yakobo akaendelea mpaka Sukothi, akajijengea nyumba, akawafanyia makundi yake vibanda. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukothi.
Amen. Soma Genesis chapter 36. No, hiyo ni ndefu sana. Tufungue Amos chapter 9 verse 7. Amos chapter 9 verse 7.
Amos 9:7. Inasema Amos 9 kuanzia mstari wa 7. Je, ninyi si kama wana wa Kushi kwangu mimi, enyi wana wa Israeli, asema Bwana. Je, mimi sikuwapandisha Israeli toka nchi ya Misri, na Wafilisti toka Kaftori, na Washami toka Kiri?
Fikisha tu hapo. Now the point is, wana wa Israeli, they had a special task before God. Lakini si wao tu walipewa mahali pa urithi. I am forgetting that book, lakini kuna mahali I can't remember hicho kitabu. Hicho kitabu I think I will continue to remember. Ni vile hatuna wakati. Biblia inasema ya kwamba and in Mount Zion there shall be deliverance. What is that book? Somebody? Yes? Obadiah, the book of Obadiah. Yes, let us see. Obadiah. Yes. It is only one chapter. Biblia inasema hivi, the vision of Obadiah, thus says the Lord concerning Edom. We have heard a report from the Lord, and a messenger has sent them among the nations, saying, arise and let us rise against her for battle. Verse? The same book, eh? And so, okay, I wanted to speak about Edom kama wana wa Esau. Hata wao walipewa mahali.
Unakumbuka wakati Yakobo alirithi, kwa sababu alichukua urithi wa Esau ni kama kwa lazima. At that point, ni vile tu hatuna time. Esau aliporudi na akajua amehadaiwa, akalia sana na akaambia baba yake, hauna hata baraka hata moja ambaye ninaweza rithi. Hauna hata baraka hata moja umenibakishia. Na hiyo wakati ndio Mungu alimwahidi taifa na akampa taifa la Edomu. Esau ndi uzao wake unaitwa Edom. Hata wao walipewa mahali. Na ndio maana Mungu akawa anaambia wana wa Israeli kupitia Musa ya kwamba msiwaulize, kwa sababu ni wenyu na nimewapa hiyo nchi. Yes? Yes. It's in the book of Obadiah of the South. Oh yes. Kabisa. Verse 19 in the book of Obadiah inasema hivi, the south shall possess the mountains of Esau and the lowlands shall possess Philistia. Lakini sasa ukirudi hapa Biblia inasema hivi, Mungu akawa anawaambia hivi. Kwa hiyo verse 5, huo mstari wa pili, Mungu akawaambia hivi, because I have given Mount Seir to Esau as a possession. Hata wao walikuwa wamepewa urithi, na Mungu ndio anatambua hapa, anarivilia Musa, waambia kwamba wasiwapige kwa sababu mahali wanaishi Esau, Edomu mahali wanaishi niliwapea. Lakini ile utofauti wako naye Edom kwa kupewa kwao na wana wa Israeli kwa kupewa nchi ya ahadi ilikuwa ni tofauti. Na tunaona hivi, they did not attack them kwa sababu walikuwa wameambiwa wasiwapige. Because the Lord had given Mount Seir to Esau as a possession. Now, it was Israel's task that was unique and not the fact that God gave them a special place of habitation. Mungu aliwachagua. Niseme hivi wakati ninaendelea kumalizia, wakati Mungu alichagua taifa la Israeli, kulikuwa na makabila nyingi, na wakati huo kulikuwa na mataifa. See, that time Egypt existed. Egypt was already in the map of the world. In those times, see, Ethiopia bado ilikuwa. Ethiopia wakati huo hata imetajwa Ethiopia in the Bible. Kwa sababu kuna, I think kuna, sijui kama ilikuwa anaitwa Queen of Sheba, alitoka Ethiopia wakati wa Solomon. Ethiopia, these nations already existed. Kwa hivyo wakati Mungu alichagua wana wa Israeli, aliwachagua akaufanya uzao wake wa kipekee as a firstborn. Even the Bible speaks about that. Si kwamba alikosa mataifa mengine ya kuchagua. Many tribes existed, many languages existed even during that time. Lakini aliwapenda akawachagua. Na ukiangalia ile safari wana wa Israeli walipitia, sio hiyo wana wa Esau walipitia ndio wapatie Edom. Mungu alitolea Esau ahadi tu, nimekupa mlima Seir.
Lakini nataka kusema hivi, wakati Mungu anakuita, anakuchagua, unakuwa mtoto wake. One character of a chosen person, at some time utapitia kwenye jangwa. Na hiyo ndiyo safari ya Mkristo. Jangwa ni tofauti. When the Lord chooses you as his own, know that you will pass through the wilderness. And another thing, I want us to know this. Utapigana vita. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kupigana vita, na saa ingine utapigwa. That is why God gave the children of Israel a task. Ninawapatia nchi, lakini lazima mpigane na msiogope. Ninawafanya jeshi langu. Wakati mnaingia katika vita, ni mimi nitakuwa nikipigana. Kwa hivyo msiogope. Even the Bible tells us that for our battles are not flesh and blood, but our battles are against principalities, against powers, against rulers. In the book of Ephesians, I think in chapter 6. So, one other character of a true Christian, you will fight battles. Na vita haitakuacha. As long as you are alive, vita itaachana na wewe ukizikwa kaburini. Kwa sababu wewe ni mteule, wewe ni mtu uliyechaguliwa na Bwana. You became an enemy to Satan, na wakati wote atakuwa anakupinga. That is why you must be persistent. Usiumbe eti leo uko vuguvugu, uko warm. You must make a stand today. Ndio hata Mungu ukiingia katika vita, Mungu anakupigania. Usiumbe mtu wa Mungu. Iko na hasara kuyumba. Mpaka kitabu cha Yakobo kinasema an unstable mind. Hebu tusome hapo. Please, nitachukua tu dakika 3. James, the book of James. Siwezi quote vizuri, wacha tuone. Ukifika pale tusome. Ukifika pale mbele yangu, an unstable person. Yeah. Yes. Ukisoma pale sura ya kwanza verse 6, James chapter 1 verse 6. But let him ask in faith with no doubting. For he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. If you doubt, ukiumba kwa mambo ya Bwana, you are like a wave of the sea driven and tossed by the wind. Alafu verse 7 inasema hivi, for let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. Wakati unayumba kama Mkristo, usitarajie kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Mungu hupendezwa na mtu mkakamavu, mtu ambaye amesimama imara, mtu ambaye they have made a stand kukua kwa upande wa Bwana. Na huyo mtu Mungu anamwahidia mambo makubwa. The Lord will always fight for you. Hata wakati unasimangwa, hata saa ingine Mungu anaweza kukuambia, huyu na huyu wananisemanga.
Na wakati hatari inakuja, Mungu anakuonesha. Si Biblia inasema God does not hide anything from his prophets. Yes. Hii maisha tunaishi, we need to become very serious as children of God until God becomes our friend. Kwa sababu Mungu hawezi kukunyima ile information. God reveals his secret to his prophets. Kwa hivyo inahitajika, mimi nimemaliza, tutaendelea next time. Inahitajika to approach the things of God na umakini sana, na tujitoe katika kutembea na Bwana. That is when you will become a peculiar person. You will become a chosen generation. You will become a royal priesthood. Lakini hiyo, those promises, see anybody, they are not, God does not promise them to those people who doubt hata ya kwamba eti yeye Mungu anaishi. Mtu kama huyo, Biblia imetuambia asitarajie kupata kitu kutoka kwa Bwana. Ni Biblia inatuambia. Lakini kuwa mkakamavu kufuatilia neno la Bwana, kumfuata huyu Yesu, kufunga na kuomba, ukuwe mkakamavu kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Bwana, Mungu atasema huyu ni rafiki yangu. Because even Jesus, wakati kabla hajaenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake hivi, I no longer call you servants, but I call you friends. Let us now rise from a point of servanthood and strive to become friends of Jesus today. Because when the Lord calls you his friend, he will walk with you. Utakuwa unamuita na anasikia. Hata saa nyingine akiona uko na hali fulani, atakuwa anajibu hata kabla hujamuitia. Atakuwa anakubariki hata kabla hujaomba. Biblia inasema Mungu hubariki watu wake wakiwa wamelala. Hao ndio marafiki wa Bwana. Hao ndio wale watu humpendeza Mungu. Hao ndio wale watu hutembea katika utakatifu, katika njia za kumpendeza Bwana. Tufikeni to a point ya Mungu kutuita marafiki. Because Jesus said, I no longer call you servants, but I call you friends. Tusimameni. Hallelujah. Sitaki niendelee. Nasikia Roho wa Bwana anashuka. Hallelujah. We celebrate you, King Jesus. We honor you. You are worthy. You are worthy, Jesus. You are worthy. Oh, hallelujah. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah to you, Jesus. Oh, thank you for calling us friends. Thank you for your word. Shedekedekede. We celebrate you. Thank you for every promise that you have promised upon our lives. We will continue to strive to walk in righteousness. We cannot make it alone. We ask that your presence will go with us. We ask that your Holy Spirit will go with us in the name of Jesus Christ. Come, Lord, and fight our battles. Come, Jesus. Come, Jesus. Come quickly. Come quickly. Fight our battles, oh God. Fight our battles in the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you for your word. Thank you, thank you, thank you. Asante Mwokozi kwa kuwa unatuwazia mambo mema. Asante kwa kuwa unatuwazia.